Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Wanafunzi wetu wapendwa, tunaendelea na masomo yetu ya diploma. Leo hii insha Allah tabaraka wa taala tukiendelea na kozi ya somo la tafsir, tukiendelea na suratu Al-Inshiqaq na suratu Al-mutaffifin na tukimalizia na suratu Al-Infitar. Suratu Al-Inshiqaq ndio sura ambayo kwamba tutaanza nao katika fursa na wakati kama huu kuendeleza katika sura zile ambazo kwamba tumeanza huko nyuma. Suratul-Inshiqaq ni sura Makkia. Hii ni sura ambayo kwamba imeteremka Makka na aya zake ziko 25. Kama kawaida, kabla kuingia kuzitafsiri sura kama hizi, tunasoma sura mpaka mwisho, kisha baada ya kusoma sura tunakuwa ni wenye kuitafsiri sura kama hii. Tukianza kuisoma sura kama hii tukufu, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, idha as-samaa'u inshaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahura bala inna rabbahu kana bihi basira fala uqsimu bish-shafaq wal-layli wama wasaq wal-qamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun bal alladhina kafaru yukadhibun wallahu a'lamu bima yu'un fabashshirhum bi'adhabin alim illa alladhina amanu wa 'amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Hadhihi suratul mubaraka, hii sura tukufu Allah tabaraka wa taala ameelezea katika sura hii tukufu pale mbingu Allah ataiamrisha mbingu yake igawanyike siku ya Kiyama. Hii sura inaeleza habari za siku ya Kiyama, Allah tabaraka wa taala kuiamrisha mbingu igawanyike na mbingu kuisikiza na kutii amri Allah tabaraka wa taala, na ardhi pia Allah tabaraka wa taala kuitandaza ardhi kama hii ambayo kwamba twaishi juu yake, na kutoa ardhi kila viliomo ndani ya ardhi kutokamana na wafu ambao kwamba waliozikwa na kufuliwa kwa amri Allah tabaraka wa taala na kuachwa na mwanadamu. Katika hii sura Allah tabaraka wa taala amemjalia mwanadamu huyu kumleta hapa duniani, yeye ni amil, amejaliwa kuja kutenda kufanya mema hapa duniani na mema kama hayo ili akayakuti kwa Allah tabaraka wa taala. Tukiangalia hii sura, ndugu zangu wanafunzi wapendwa, maani kalimat katika hizi aya ambazo kwamba tumezisoma, yani maneno ambayo kwamba imetafsiriwa katika kutubul mufassirin. Alipoanza kusema mwenye kitabu katika kutafsiri maani kalimati ya Suratul-Inshiqaq, alipoanza kusema as-samaa'u inshaqqat, maana yake Mbingu imegawanyika. As-samaa'u inshaqqat ay as-samaa'u inqasamat, mbingu imegawanyika. Wa hadha yahduthu yawm al-qiyama, hii itatokea siku ya Kiyama. Mbingu kugawanyika itatokea siku ya Kiyama. Aya ilipoendelea katika maani kalimat, adhinat li rabbiha, neno Allah tabaraka wa taala, adhinat li rabbiha maana yake sami'at wa ata'at, ay sami'at as-samaa'u wa ata'at amra rabbiha, mbingu imesikia amri Allah tabaraka wa taala na ikatii. Kwa Allah tabaraka wa taala ameamrisha mbingu, mbingu kasikia amri Allah na ikatii mbingu kama ile. Huqqat, neno huqqat katika sura ni wajabat au wajaba alaiha an tuti', ni wajib mbingu kuisikiza amri Allah tabaraka wa taala na kuitii. Al-ardu muddat ay busitat, ardh Allah tabaraka wa taala ataitandaza. Sahihi, binadamu wameishi katika ardhi hii, wamejenga, wamelima, lakini siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala ardhi ataitandaza kama vile unavyotandaza zulia nyumbani mwako. Kwa hivyo ardhi busitat, ardhi ambayo kwamba iliyotandazwa. Alqat ma fiha ay akhrajat, hii ardhi itatoa, akhrajat kulla ma fiha, itatoa ardhi hii kila kiliomo ndani yake, min ajsami al-amwat. Tuko ulimwenguni, tunaishi ulimwenguni, na mtu siku yake ya kufa ikifika atakufa, lakini siku hiyo miili yote iliyokufa Allah tabaraka wa taala ataiamrisha ardhi itoke ile miili kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Takhallat, baada ya kuamrisha ardhi kuitoa ile miili ambayo kwamba waliokufa, kisha itaamrishwa ardhi baada ya kufufuliwa wale wanadamu ambao kwamba tumekufa, tutaachika, tutaachwa hali ya kuwa tunasubiri hisabu kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika aya maani kalimat akasema kadihun. Kadih maana yake ni amilun mujtahid, mtendaji ambaye kwamba ana bidii sana. Kwa hivyo wewe mwanadamu, Allah tabaraka wa taala kukuleta hapa duniani amekuleta uwe ni amil mujtahid, uwe ni mtendaji ambaye kwamba una bidii. Amil mujtahid man ajhada nafsahu fil amal, alijitolea juhud hali ya juu, akajitolea muhanga kufanya matendo mpaka yale matendo yakawa ni yenye kuacha athari, hata athara fiha al-amal. Yote ambaye kwamba ni mwenye kufanya matendo kwa bidii na juhudi, basi matendo kama yale yataacha athari. Na tukiangalia mifano katika wema waliotangulia, walitenda mema, lakini athari zao mpaka leo hii ziko. Kwa hivyo anta ayuha al-insan kadihun fi hadha dunya, wewe mwanadamu hapa duniani ni mwenye kufanya matendo, tena matendo hao uyafanye kwa bidii. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Katika maani kalimat sura hii Allah kusema, ewe mwanadamu, hakika ewe mwanadamu, innaka amilun, hakika wewe mwanadamu ni amil, ni mtendaji, fi dunya, hapa duniani, sairun ila rabbik, utarudi kwa Mola wako, biamalik, kwa matendo yako hayo uliyofanya hapa duniani. Ewe mwanadamu ni mtendaji, kutokamana kufanya ibadati ni kazi ambayo kwamba unaitenda hiyo, ni khairat ambayo kwamba unajitengezea, ni amali ambayo kwamba ni adhim, lakini matendo kama hayo, kisha sairun ila rabbik, ay raji'un, utarudi ewe mwanadamu kwa Mola wako, biamalika, kwa matendo yako hayo uliyofanya, min khairin, kutokamana matendo ya khairi uliyofanya, na kutokamana au shar. Kwa hivyo mwanadamu laka alkhiyaran, khiyari ni mbili, imma an tasluka maslaka alkhair, Imma katika kutenda kwako utende matendo ambayo kwamba ni ya kheri, wa imma antazilla, ama uteleze uende katika antamal amal shar, ufanye matendo ambayo kwamba ni ya shari. Ndio tutakuja kuona katika aya za mbele kuja kueleza maana hao ambao kwamba yule aliyefanya mema ana ujira mkubwa na yule aliyefanya maovu ana adhabu ambayo kwamba ni kali. Kwa hivyo wewe mwanadamu ni amil hapa duniani, mtendaji, kisha na Allah tabaraka wa taala kwake utarudi kwa kuangaliwa matendo yako uliyofanya ya kheri au ya shari. Famulaqihi, neno famulaqihi, satalqa yawma alqiyama, utaenda kuyakuta siku ya kiyama, inda rabbik, mbele ya Mola wako, jazaa amalik, yale matendo ambayo kwamba uliyofanya hapa duniani, basi siku ya kiyama utaenda kuyakuta matendo yale ambayo kwamba uliyofanya hapa duniani. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah tabaraka wa taala hatudhulumu. Allah hana sifa ya kudhulumu. Kwa hivyo matendo yako uliyofanya utalipwa kwa vile ulivyoyatenda. Satalqa yawmal qiyamati, siku ya kiyama utaenda kuyakuta ama utaenda kulipwa matendo yako uliyofanya, inda rabbik, mbele ya Mola wako, jazaa amalik, malipo ya matendo yako uliyoyatenda hapa duniani. Neno utia katika sura utia, neno utia maana yake ni utiya, kupewa. Fa amma man utiya kitabahu, neno utiya linakuja maana ya utiya, kupewa. Yasir katika maana ni kalimati hii sura, yasir ni nyepesi. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, basi hisabu yake kwa Allah tabaraka wa taala itakuwa nyepesi. Kama tulivyosema mwanzo, yule ambaye kwamba atafanya amalul khair, basi atasahilishiwa mtu kama huyo kupewa ama kuchukua kitabu chake kwa mkono wa kulia kwa wepesi. Yanqalibu ila ahlihi masrura. Neno yanqalibu ila ahlihi masrura katika Suratul-Inshiqaq maana yake yadhhabu, ataenda mtu kama huyo kwa watu wake, fil jannati, peponi, masrura, hali ya kuwa ana furaha, amekutana na watu wake peponi, hali ya kuwa masrura, ana sururi. Kwa hivyo thubura katika aya, neno thubur maana yake ni halak, thubur ni maangamivu. Yad'u thubura, yad'u ala nafsihi bilhalak, huyu ni muovu ambaye kwamba atakuwa anajiombea nafsi yake maangamivu siku hiyo atakapokuona adhab imekuwa kali. Yad'u nafsahu bilhalak, atakuwa ni mwenye kujiombea aangamie. Yad'u thubura, yad'u ala nafsihi bilhalak, atakuwa ni mwenye kujiombea nafsi yake au ni mwenye kuangamia. Utiya kitabahu waraa dhahrihi, neno utiya kitabahu waraa dhahrihi maana yake yule ambaye kwamba utiya kitabahu biyadihi al-yumna, yule ambaye kwamba atapewa kitabu waraa dhahrihi, yule ambaye kwamba utiya kitabahu biyadihi al-yusra, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Allati ghullat, mkono huu ambao kwamba umefungwa. Fakanat waraa dhahri, mkono huu wa kushoto utakuwa umefungwa waraa dhahrihi, nyuma ya mgongo wake. Fa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ay utiya kitabahu biyadihi al-yusra, atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, na mkono huo utakuwa umefungwa nyuma mgongo wake. Kama ghullat yaduhu al-yumna ila unuqihi, kama ulivyofungwa mkono wake wa kulia katika koo lake. Kwa hivyo yule ambaye kwamba atafanya shari hapa duniani, akawa ni mwenye kumuudhi Mola wake, akawa ni mwenye kumuasi Mola wake, basi atambue mja kama huyo siku ya Kiyama atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, hali ya kuwa mkono wa kushoto huo umefungwa nyuma mgongo wake, Na mkono wake wa kulia umefungwa kooni mwake, shingoni mwake, atakuwa ni mwenye kupewa kitabu chake kwa nyuma ya mgongo wake. Kisha matokeo yake yasla sa'ira, ataadhibiwa fi jahannam, ataadhibiwa ndani ya jahannam, ataadhibiwa ndani ya moto Allah tabaraka wa taala. Neno katika Suratul-Inshiqaq, maani alkalimat ambapo kwamba inasema lan yahur, lan yahura, maana yake lan yarji'a, hatorudi tena. Lan yauda, yarji'a wa yauda maana yani mutaradifatani, ni maana mbili ambapo kwamba zimefanana. Kwa hivyo lan yub'atha ba'da al-maut maana yake. Kwa hivyo lan yahur, atambue mja kama huyo atakayefanya maasi hapa duniani, lan yub'atha ba'da al-maut, baada ya kushakufa, kushakuzikwa, baada ya kufuliwa hakuna tena kufa. Lan yub'atha ba'da al-maut, ukishafuliwa hakuna tena kufa. Ndio akatamani huyu muovu aangamie. Kwa hivyo hakuna tena kufa baada ya kushafuliwa. Bala inna rabbahu kana bihi basira, naam, inna Allaha kana bihi alima. Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua zaidi. Allah tabaraka wa taala ndiye anayejua huyu mja wake ambaye kwamba amemridhisha yeye kwa matendo mema, na wale ambao kwamba wamemuasi Allah tabaraka wa taala. Rabbuna inna Allaha kana bihi alima, Allah ndiye mjuzi zaidi kwa waja wake wale ambao kwamba waliofanya mema na wale waja ambao kwamba waliofanya maovu. Haya yalikuwa ni maani alkalimat katika Suratul-Inshiqaq. Tukienda katika almaana, maana ya am sasa, tukienda katika maana ya kueleza sura hii kwa urefu, maana tulikuwa tumetoa meanings, maana ya aya, neno neno tukalitafsiri. Sasa tunaenda katika almaana. Almaana, wanafunzi wetu wapendwa, katika kozi hii yetu ya diploma, katika kozi ya tafsir, tukiangalia maana ya Suratul-Inshiqaq, baada ya kushasoma Suratul-Inshiqaq, tuangalie maana hii ya Suratul-Inshiqaq. Allah tabaraka wa taala kueleza katika Suratul-Inshiqaq aliposema idha samaa'u inshaqqat mpaka mwisho wa sura, maana yake idha samaa'u inqasamat yawma alqiyamati wa sami'at wa ata'at amra rabbiha, siku hiyo mbingu, as-samaa ni mbingu, inqasamat, itagawanyika siku ya kiyama. Ndugu zangu, as-samaa inqasamat, mbingu itagawanyika, wa sami'at, na itasikia, wa ata'at amra rabbiha, na itatii amr ya Mola wake hiyo mbingu. Baada ya kuamrishwa igawanyike mbingu kama hiyo, mbingu itagawanyika, ambapo kwamba tumesema hii itatokea siku ya kiyama, yaumul qiyama, yaumul qiyama ndio itatokea tukio kubwa kama hili, mbingu kugawanyika na mbingu kusikia amri ya Mola wake na kuitii amri ya Mola wake. Wa idhal ardu busitat, na ardhi nayo pia itaamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Ardhi hii ambayo kwamba tumeeleza kuna majabali juu yake, watu wamejenga majumba makubwa makubwa ndani yake, watu wamefungua dakakini yatarazakuna fi hadha al-ardh, watu wamefungua mabiashara, wanatafuta riziki juu ya ardhi hii, ardhi hii ambayo kwamba tuifanyia ibada juu yake. Allah tabaraka wa taala ataiamrisha hii ardhi nayo itandazike, kila kitu ambacho kwamba kiko ndani ya ardhi, kila kitu ambacho kwamba kiko juu ya ardhi kitatandazwa. Na maana ardhi itakuwa flat kama vile zulia unavyolitandika nyumbani mwako ni flat. Kwa ardhi pia siku ya kiyama itaamrishwa na Allah tabaraka wa taala itatandazika, kila kitu ambacho kwamba kiko juu ya ardhi, Allah kwa amri yake ataamrisha vote viporomoke, vianguke, viishe, ardhi iwe flat, busitat, itandazwe, itandazike. Kisha Allah aamrishe ardhi kama ile itoke ama itoe, wa akhrajat kulla ma fiha Na itoke katika ardhi kama hiyo kila kiliomo ndani ya ardhi kutokamana na ajsam al-amwat, mili ya wafu ambao kwamba ndio sisi tutakufa, tutaenda kuzikwa, kisha ardhi itaamrishwa ipasuke. Baada ya kutandazika, ardhi itaamrishwa ifunguke, itoe wale wafu wanapo kwamba wamezikwa na wenzako ulipokuwa uko duniani, lakini Allah anaamrisha ardhi ifufue wale ambao kwamba walikuwa wamezikwa, kisha watarakata, tutaachwa hali ya kuwa amri ya Allah tabaraka wa taala imeamrisha ardhi tufufuke, tuachwe juu ya ardhi. Kisha akaendelea Allah kusema, kumwambia mwanadamu, ewe mwanadamu, ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, innaka amilun fi dunya, wewe mwanadamu hapa duniani ni mwenye kutenda amil, amal khair, amal albir, fanya mambo mema, fanya mambo mazuri ewe mwanadamu hapa. Ayuhal insan, ewe mwanadamu, ya ayuhal insan innaka amilun, ndio ile Allah aliposema innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Kwa hivyo mwanadamu hapa duniani ni amil, ni mtendaji. Kisha baada ya kutenda, ayuhal insan innaka amilun fi dunya, fi hadhihi dunya, katika huu ulimwengu wewe mwanadamu ni mtendaji. Kwa hivyo mtendee Allah tabaraka wa taala matendo ambayo kwamba ataridhia. Wasatalqa yawma alqiyamati jazaa amalik, na utaenda kuyakuta siku ya kiyama matendo ya amali yako ambayo kwamba ulioyatenda hapa ardhini. Kwa hivyo wewe kuletwa hapa ulimwenguni, kuletwa hapa duniani, lengo lako ni moja tu, kumtendea Allah tabaraka wa taala, kumfanyia Allah tabaraka wa taala matendo mema, ili siku ya kiyama ukapate malipo yako uliyoyatenda hapa duniani. Fa amma man amila khairan, yule ambaye kwamba atatenda, atafanya ya khairi hapa duniani, fasawfa yu'ta, basi mja kama huyo Allah tabaraka wa taala atapewa kitaba amalihi, kitabu cha matendo yake, biyadihi al-yumna. Tuelewane vizuri wanafunzi wapendwa, wewe hapa duniani sote waja Allah tabaraka wa taala umeekwa na kuletwa duniani katika mgongo wa ardhi utende mema, umtii Mola wako aliyokuamrisha, umtii taatuhu, kumtii Mola wako ndio mema, na umridhishe katika ibada zako, ufanye khairat na ufanye ibadat kwa ikhlas, ili siku hiyo nayo mwanadamu uwe ni mwenye kupewa khairat kama hiyo, matendo ambayo kwamba uliofanya. Fa amma man amila khairan, ndio khair hii ambayo kwamba uliofanya, fasawfa yu'ta, basi natija yake itakuja vipi? Atapewa mja kama huyo Allah tabaraka wa taala kitaba amalihi, kitabu cha matendo yake, biyadihi al-yumna, kwa mkono wake wa kulia. Katika Suratul Isra siku hiyo utaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Anta fi dunya, hapa duniani wewe ndio mtunzi wa kitabu chako mwenyewe. Matendo yako unayoyatenda ndio unayotungia kitabu chako. Siku hiyo utapewa kitabu chako. Kwa yule ambaye kwamba aliyofanya mema hapa ardhini, basi atapewa kitabu chake kama kile kwa mkono wake wa kulia. Natija yake ushapata jibu Allah tabaraka wa taala. Kwa yule ambaye kwamba ataafikiwa kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, basi wayuhasibuhu Allahu hisaban sahla. Hii ndio natija. Kila tendo lina natija lake, kila amal ina malipo yake. Kwa hivyo ambaye kwamba atafanya mema, Allah akaridhika na mema kama yale, kutokamana na swala, kutokamana na haji, kutokamana na zaka, kutokamana na sadaqat, kila ibadat ambayo kwamba Allah amekufaradhishia ukaitekeleza, Allah akairidhia, ukaifanya ibada kama ile kwa ikhlasan, kumridhisha Allah tabaraka wa taala, basi Allah atakuhisabia hisabu yako itakuwa nyepesi, kwa sababu yote ambayo kwamba alikujalia uyafanye ukayafanya kwa yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala kuridhia.
Utakuwa na mwenye kuchukua kitabu chako mkono wa kulia na hisabu yako amama almahkamatu alulya, mbele ya Allah tabaraka wa taala, mahakama ya uadilifu, utakuwa ni mwenye kuhesabiwa na kuhukumiwa na kupata hisabu yako ikawa nyepesi. Nani huyu? Huyu ni yule ambaye kwamba amil au amila fi dunya wajtahada wa ajhada nafsahu, alitenda hapa duniani akaacha maladhati dunya, akawa ni mwenye dunia kuitenga yeye, kuiweka akhira mbele, na tija yake ikarudi hivi, akawa ni mwenye kupata kitabu chake kwa mkono wa kulia na hisabu yake ikawa nyepesi. Kisha atarudi mtu kama huyo kwa watu wake, wayarji'u ila ahlihi fil janna, baada ya kushahesabiwa matendo yake, mizan imekuwa nzito kwa matendo yake, basi atarejea mtu kama huyo ila ahlihi, kwa watu wake, kwa familia yake, fil jannati, ndani ya pepo, masrura, hali ya kuwa ana surur, hali ya kuwa ana furaha. Huyo ni mwema ambaye kwamba ametenda mema, Allah akaridhia. Wa pili sasa, wa amma man amila sharran, tumesema anta kadih fi hadha dunya, wewe ni mtendaji hapa duniani. Kwa hivyo mwema tushamuona. Wa amma man amila sharran, ama yule ambaye kwamba aliyetenda shari hapa duniani. Wa amma man amila sharran, yule ambaye kwamba ametenda shari. Shari ni ipi? Hakusikiza maamrisho Allah tabaraka wa taala, akawa ni mwenye kujika mbali na maamrisho Allah tabaraka wa taala, haswali, alichopewa na Allah tabaraka wa taala hakukitoa, kila amri ambayo kwamba Allah amrisha yeye ikawa ni mwenye kuipinga, basi huyo ndiye aliyefanya shari. Basi naye fasofa yu'ta aljaza min jinsi al-amal, unavyotenda ndio utakavyolipwa. Nilivyosema Allah hadhulumu yoyote. Kwa hiyo ambaye kwamba ametenda matendo ya shari, basi fasofa yu'ta kitabahu, huyo naye atapewa kitabu chake. Fasofa yu'ta kitaba amalihi, atapewa kitabu cha matendo yake, biyadihi al-yusra, kwa mkono wa kushoto. Yadu shaitan, mkono wa kishaitan, mkono wa kushoto. Alyad ambao kwamba ni wasakh, mkono mchafu ambao kwamba huu ni mkono wa kishaitan, atapewa na mkono wa kushoto. Min warai dhahri, nyuma ya mgongo wake. Kwanza atapewa kwa mkono wa kushoto, kisha nyuma ya mgongo wake. Allah tabaraka wa taala, huu mkono wa kushoto atakufunga, utaamrishwa mkono ufungwe nyuma mgongo wako, upewe kitabu chako kwa nyuma ya mgongo wako. Kisha wasayad'u ala nafsihi bilhalak, huyo mja ambaye kwamba ni muovu atajiombea mwenyewe nafsi yake aangamie. Wasayad'u nafsahu bilhalak, atajiombea mwenyewe maangamivu. Wayu'adhabu fi jahannam, na ataadhibiwa ndani ya moto. Baada an kana, baada alikuwa mja kama huyo, baada an kana yaishu fi dunya ma'a ahlihi farhan, baada an kana yaishu fi dunya ma'a ahlihi farihan masrura. Huyo muovu ambaye kwamba siku ya Kiyama atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto nyuma ya mgongo wake, hali ya kuwa mja duniani baada alikuwa akiishi na watu wake duniani akiwa na furaha na sururi, akifanya anavyotaka, akifurahia maisha na watu wake. Lakin wa baada an kana ya'taqid, muovu ana itikadi ambayo kwamba ni mbovu, aliitakidi kuwa yeye kwamba lan yarji'a ila alhayati ba'da almaut. Hii ndo itikad mbovu ambayo kwamba anaitakidi watu waovu makafiri, wanaitakidi kuwa akishakufa amekufa. Baada wa baada an kana ya'taqid hadha shirir, huu muovu baada ya kuwa anaitakidi annahu lan yarji'a ila alhayati ba'da almaut, kuwa hatorudi tena baada ya kukufa yeye, lan yarji'a ila alhayat, hatakuwa tena hai baada ya kishakufa. Hii ndio itikadi yake anaitakidi kafiri. Alkafir ya'taqid annahu idha mata Intaha almawdu, intaha al-amr. La, itikadi yake mtu muovu, mtu kafiri, mtu asi, anajua yatakidu akifa yeye kuwa amekufa, hakuna tena kurudi tena uhai. Kumbe sivyo. Kwa hivyo alitakidi huyu mja muovu kuwa akishakufa hakuna tena, lan yarjia ila alhayati ba'da almaut, hatorudi tena kuwa hai baada ya kushakufa. Pia akaitakidi wala yuhasaba ala amalihi, hakuna kuhesabiwa matendo. Utakuta kafiri anamdharau mu'min. Mu'min anaamini kwamba almautu haqqun, kifo ni haki na kufufuliwa pia ni haki, lakini kafiri haitakidi itikadi kama hiyo. Kwa hivyo akaitakidi kwamba hakuna kuhesabiwa, nikisha kufa nimekufa, lakini sivyo. Akaitakidi kwamba wala yuhasaba ala amalihi, akaitakidi kwamba hakuna kuhesabiwa juu ya matendo yake atakayofanya, kumbe sivyo. Allah akasema lazima, naam, ni lazima wahesabiwe hao. Tenda utakavyotenda, lakini tambua kwamba kuna hisabu kwa Allah tabaraka wa taala. Tambua kwamba Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kukuhisabia matendo yako. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Naam, inna Allaha kana aliman bikulli a'malihi lidhalika. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ni mjuzi, anajua Allah tabaraka wa taala kila matendo ambayo kwamba umeyatenda wewe mwanadamu. Kwa hivyo aliman bikulli amalihi, ni mjuzi kila matendo uliyotenda. Kwa hivyo lidhalika, kwa hivyo basi yuhasibuhu alaiha, Allah atamhisabia mja kama huyo matendo kama hayo. Tukiendelea tena katika ayat, tukumalizia aya hizi katika maani kalimat, Allah aliposema fala uqsimu bishafaq, Allah tabaraka wa taala ameapa na shafaq. Shafaq ni ule ukundu, humratul ufuq baada ghurubi shams. Allah tabaraka wa taala ameapa na humratul ufuq, jua ndugu zangu linapotoka asubuhi na linapotaka kupotea jioni kuna wekundu wekundu katika jua, basi Allah tabaraka wa taala ameapa na shafaq kama hiyo ambayo kwamba ni humratul ufuq. Tukimalizia maani kalimat kisha tumalizie sura yetu Suratul-Inshiqaq. Allah aliposema fala uqsimu bishafaq, aqsama Allahu, Allah ameapia bishafaq. Shafaq ni ule ukundu wa humratul ufuq baada ghurubi shams, ukundu lile jua baada jua litakafanya ghurub, kupotea jua kama lile. Tukiangalia dhahirul aya, hii aya kidhahiri adamul qasam, fala uqsimu bishafaq, dhahirul aya adamul qasam, lakin la litakidi alqasam. Hii fala ni Allah kutilia mkazo, ameapia litakidi alqasam. Wallayli wama wasaq, Allah tabaraka wa taala pia ameapa na usiku. Wa aqsama billayl, Allah ameapa na usiku. Wama jamaa wa dhamma min almakhluqat, usiku ambao kwamba umekusanya viumbe. Tukasema katika aya nyingine waja'alna al-layla libasa. Kwa hivyo mchana mzima, mchana kutwa unahangaika, kisha usiku unaenda unakusanyana ama unakutana na familia yako mnapumzika. Kwa hivyo usiku Allah tabaraka wa taala ameapa wal-layli wama wasaq wa aqsama bil-layli wama jamaa wa dhamma min al-makhluqat. Ameapa usiku, ameapia kwa usiku Allah tabaraka wa taala kwa usiku ambao kwamba umekusanya viumbe. Al-qamaru idha ittasaq, ameapia na mwezi pindi pale unapokamilika. Mwezi unaanza ukiwa mdogo kisha unakamilika unakuwa badran. Ndio tunaona tukiangalia katika masiku haya ya 14 15 tunaona mwezi ambao kwamba umekamilika. Latarkabunna tabaqan an tabaq, anatuambia Allah tabaraka wa taala latulaqunna, mtakutana nyinyi madamu, ayuha nas, enyi watu mtakutana, ahwalan baada ahwal, hali baada ya hali, wa umur shadida baada umur shadida, na mambo magumu baada ya kuwa na mambo magumu. Kwa hivyo ni hali ya mwanadamu anapitia, hali hazifanani, unaweza kupitia hali ngumu. Latulaqunna ayuha nas, mtakutana na mtapitia enyi watu, ahwalan baada ahwal, hali baada ya hali, wa umuran shadidan baada umurin shadida, na mambo magumu baada ya mambo magumu. Kisha Ma lahum la yu'minun, katika maani kalimat tukiangalia ma lahum la yu'minun, hii ni istifham inakusudiwa kuwapa taubikh al-kuffar, kuwalaumu makafiri, laum ambao kwamba ni kali. Idha quriya alaihim alquranu la yasjudun, hawa makafiri wanapewa laum. Taubikh al-kuffar, kalima taubikh huwa laum shadid, ni lawama ambao kwamba kali. Kwa makafiri hawa wanalaumiwa lawama kali kwa sababu wao wakisikia maneno ya Allah tabaraka wa taala inasoma kama Al-Qur'an, idha sami'u al-Qur'an, wakisikia Qur'an inasoma, la yakhsha'una lillah wala yasjuduna lillah, hawana khushu', hawana khudu', hawana unyenyekevu, wala hawamsujudi Allah tabaraka wa taala. Alladhina kafaru yukadhibun, hawa makafiri, alladhina kafaru, waliokufuru, yukadhibuna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam, wanamkadhibisha mtume sallallahu alayhi wasallam, wa yukhfuna dhalika fi qulubihim, hali ya kuwa wameficha ndani za nyoyo zao chuki na bughdh na kil, ule uongo ambao kwamba wamekadhibisha mtume ndani ya moyo wao ama ndani ya nyoyo zao wameficha urongo kama huo. Yu'un, neno yu'un maana yake ndugu zangu yukhfun, kuficha. Yujmi'un, wamekusanya. Yudhmirun fi qulubihim, waliyodhamiria ndani ya nyoyo zao. Bashirhum bi'adhabin alim, basi anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirhum, waambie hawa makafiri kwamba bi anna lahum adhaban alima, kwamba hawa makafiri watakuwa na adhabu kali. Wal bishara, ikhwan, neno bishara, bishara kawaida, kibishara kiada, kikawaida bishara takunu fi ma yasuru linsan. Wewe sahihi ukija kuleta bishara mzuri unafurahi. Albishara daiman yakunu fi ma yasuru linsan, bishara daima inakuwa ni mwenye kusikia bishara anakuwa na furaha. Lakini hapa imekuja bishara, wajaat huna, bishara imekuja hapa lisukhria, kuwadharau hawa makafiri. Ajrun ghairu mamnun, maana yake ujira ambao kwamba ghairu maqtu'un, ujira ambao kwamba haukatiki. Hii ilikuwa ni maani kalimati katika kumalizia aya za mwisho Suratul-Inshiqaq. Tukiangalia maana ya am katika aya hizi ambapo kwamba tumalizia, Allah tabaraka wa taala kuapa, aqsama Allahu bishafaq, kama tulivyosema mwanzo, Allah tabaraka wa taala ameapa na ukundu wa jua. Allah tabaraka wa taala akaapa na usiku, usiku ambao kwamba umekusanya viumbe, na Allah tabaraka wa taala akaapa na mwezi unapokuwa kamili. Yote hii ni kutuhakikishia sisi waja wake, litakid, kutuhakikishia sisi waja wake anna nasa, kwamba sisi waja wa Allah tabaraka wa taala, watu sayulaquna, watakutana na hali baada ya hali, sayulaquna ahwalan baada ahwal, watakutana watu hali baada ya hali. Idh yakunu linsan, akiwa huu mwanadamu dhaifan saghira. Ni kweli mwanadamu akizaliwa anakuwa mdogo dhaifu, hiyo ni hali. Kisha thumma yusbihu shaban qawiyan, ndio hali la tulaqunna ahwalan ba'da ahwal au sayulaquna ahwalan ba'da ahwal, ndio hii utakutwa ama utapitia hali baada ya hali. Hali ya kwanza wewe mwanadamu, hali ya kuwa ulizaliwa ukiwa dhaifu saghir, kisha ukawa barobaro na mwenye nguvu zako, kisha Allah tabaraka wa taala akakurudisha dhaifan, ukawa dhaif, kisha ukafa, kisha Allah tabaraka wa taala atakufufua siku ya Kiyama. Wale waumini kama tulivyoeleza watakuwa na ujira mkubwa ambao ni pepo. Hawa makafiri, falimadha la yu'minu haula al-kuffar, kwa nini hawa makafiri hawamwamini Allah tabaraka wa taala wala hawamsujudi Allah tabaraka wa taala, na wakisikia Qur'ani inasomwa, idha sami'u al-Qur'an yuqra alaihim, haiwaathiri makafiri kwa sababu wameifinika nyoyo zao, wameamua kupotea wenyewe. Falimadha la yu'minu haula al-kuffar, kwa nini makafiri hawaamini? Makafiri wamsujudi Mola wao wakisikia, pindi wanaposikia Qur'an Allah inasomwa. Innahum, hao makafiri, yukadhibuna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wamemkadhibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa urongo kama huo wameuficha ndani ya nyoyo zao.
Wayukhfuna dhalika fi qulubihim, wameficha ndani ya nyoyo zao. Lakini Allah tabaraka wa taala, wallahu a'lamu, Allah anajua zaidi bima yukhfun, walioyaficha, wayudhmiruna, na waliodhamiria ndani ya nyoyo zao. Allah anaambia mtume wake, akhbirhum ya Muhammad, fa akhbirhum ya Muhammadun, fa akhbirhum ya Muhammadu, ewe mtume wa Allah tabaraka wa taala. Allah anamwambia ewe mtume, ewe mtume wangu, waambie hawa makafiri bi anna lahum adhaban alima, hawa makafiri wajue kwamba wana adhabu kali. Lakini wale waumini, lakini wale ambao kwamba lilladhina amanu, wale ambao kwamba wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema, hao ujira wao. Walakin lilladhina amanu, wale walioamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema, ajrun au ajran ghaira maqtu', ujira wao haukatiki. Kwa hivyo kila mu'min aliyetenda mema basi atambue kwamba ujira wake haukatiki. Ndio katika ahadith zimekuja mfano wa kupigia mu'min ambaye kama amefanya mema, idha mata ibn adam inqata amalu illa min thalath, ndio hii illa alladhina amanu wa amilu salihat lahum ajrun ghairu mamnun. Lakini wale ambao kwamba wameamini Allah tabarak wa taala imanan jaziman na wakafanya mema, basi watambue waja kama hao ujira wao haukatiki. Ndio tukasema katika hadithi ya Mtume sallam kusema pindi maadamu anapokufa inqata amaluhu, matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariya, sadaqa ambayo kwamba ya kuendelea, waladun salih yad'u lah, mtoto mwema ambaye kwamba atamwombea, au ilmu yuntafa bih, au akawa ni mwenye kuacha elimu hapa duniani ikawa elimu yake inaleta manufaa. Hadha al-amal ajruhu ghairu maqtu', haya matendo ujira wake haukatiki. Kwa hivyo hii Suratul-Inshiqaq imeeleza habari kama hii. Kwa hivyo aya ya mwisho imemalizia kwa wale ambao kwamba wameamini, basi watambue matendo yote ambayo kwamba waliofanya, watambue kwa Allah tabaraka wa taala kuwa matendo hayo hayatakuwa ni yenye kukatika, yataendelea na kuendelea mpaka siku hiyo ya mwisho ambapo kwamba watapewa waumini vitabu vao kwa mkono wa kulia. Hapa atakuwa tushamaliza kozi ya Suratu Al-Inshiqaq. Tukiendelea katika suratu At-Taliya ambapo kwamba ni suratu Al-Mutaffifin. Kwa dhiqi alwaqt, tukiangalia suratu Al-mutaffin sahihi, ndugu zangu, suratu Al-mutaffin ni sura Makkia, pia ni sura ambayo kwamba imeteremka Makka. Na sura hii Allah tabaraka wa taala amejalia aya zake zikawa ni aya 36. Kama kawaida tunasoma sura kisha tunaangalia tafsir ya sura kama hii. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim. Yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Wama adraka ma sijjin. Kitabun marqum. Wailun yawmaidhin lilmukaththibin alladhina yukadhibuna biyawmiddin wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Thumma innahum lasalul jahim. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun. Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Wama adraka ma illiyun. Kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun.
Innal abrara lafi na'im ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun wa mizajuhu min tasnim aynan yashrabu biha almuqarrabun innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha ra'awhum qalu inna haula'i ladallun wama ursilu alayhim hafidhin falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhhakun ala al-araiki yanzurun hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Kaadatan tunaangalia maani al-kalimat ya hii sura ambayo kwamba tumeisoma. Kabla kusoma maani al-kalimat, hii sura ndugu zangu iko na sababu ya kushuka sura kama hii. Suratul Mutaffin ina sababu ya kushuka sura kama hii. Walikuwa baadhi ya wanabiashara at-tujar, kana baadhi at-tujar, walikuwa baadhi ya wafanyabiashara matajiri wakati huo, pindi wanaponunua wao zile bidhaa, wakinunua bidhaa kama zile, wakana baadhi at-tujar, walikuwa baadhi ya matajiri, idha ba'u, wakiuza, yunqisuna almizana walkail, wanapunguza ile mizan na kail haitimii. Wa idha ishtarau akhadhu haqqahum kamilan, pindi wanaponunua, pindi wanapo ishtara, ni masala ya kuuza na kununua, albai'u washira, kununua na kuuza. Kwa hivyo wao wanaponunua bidhaa wananunua kamili, wanapouza wanapunguza ile bidhaa. Kwa hivyo mfano muuza hanut anayeuza bakal fi dukan, mfanyabiashara wa duka mathalan, tukipiga mfano mpate kuelewa sababu nuzul, yeye akienda kununua mali ananunua kamili ile mali, lakini akija kuuza anapunguza, lakini pesa anayochukua anachukua kamili. Kwa hivyo walikuwa hawa wanabiashara wakifanya hivyo. Kana baadhi tujar idha ba'u, wakiuza, yunqisuna alkayl, wanapunguza alkayl wal mizan, ile mizan haitimii inavyotakana. Wa idha ishtarau, na wakinunua, akhadhu haqqahum kamila, wao wakienda kutoa limzigo wakiuza, wanataka wapate pesa kamili, lakini wao wanapunguza katika kuuza ile bidhaa, hawaikamilishi, lakini pesa anataka pesa kamili. Basi Allah tabarak wa taala akateremsha sura kama hii. Kwa hivyo khulasul kalam, ufupisho wa maneno, wafanyi biashara baadhi yao walipokuwa wakichukua mali wanachukua kamili, na wanapouza wanauza nusu, lakini wanataka malipo kamili. Ndio Allah tabaraka wa taala akaiteremsha sura kama hii, Suratul Mutaffifin. Tukiangalia maani alkalimat ya sura hii ya Mutaffifin, Allah aliposema wailun, neno wailun ndugu zangu ni halak, ni maangamivu. Al-mutaffifin ni nani? Mutaffifin ni jam'u mutaffif, ni jam'u ya mutaffif, na maana yake ni yule ambaye kwamba yanqusul kaila, anapunguza kaili ile alwazn, kail na mizan, anaipunguza kilo kilo, anapunguza kilo akitumia mizan, ndio mutaffif. Ni yule ambaye kwamba anapunguza kilo katika akiwa amefanya mizan. Sawa, anapima sukari, sawa, anapima mchele, sawa, anapima unga, lakini upimaji wake anakuwa ni wenye kuupunguza mizan, kail, ile kilo haitimii kutumia ile mizan. Iktalu ala nas, akhadhu shay'an min an-nas, wanachukua vitu kwa watu, yastawfun, Wakichukua wanachukua kamili, yani yastawfun ya'khudhunahu kamilan. Wa idha kaluhum au wazanuhum, pindi hao wanapouza sasa, ba'u annasa shay'an bilkayl, wao wanapouza kwa watu kutumia hiyo kilo ama kupima kwa kilo na mio mizan, au ishtarau minhum, au wakanunua kwa wao, yukhsiruna yunqisuna alkayla walwazna, wao wananunua kwa watu bidhaa, lakini wakinunua yukhsirun, wanapunguza ile kilo na ile mizani. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, basi ala ya'lam, hawatambui hao watu watambue kwamba ala yadhunnu, ala ya'lamu haula, hawatambui hao mutaffifun, hao ambao kwamba wanakuwa ni wenye kufanya ghishi katika biashara yao, kwamba Allah tabaraka wa taala atawafufua siku ya Kiyama, liyawmin adhim, siku hiyo siku kubwa, siku ya Kiyama. Alfujar, hii ni jamu ya fajir, muovu, na ni yule ambaye kwamba anayetenda, wa huwa almudhnibu dhanban kabira, yule ambaye kwamba anatenda madhambi makubwa. Kalla inna kitaba alfujari la fi sijjin, haqqan, kweli kabisa, hakika kitabu cha hawa mafujar, kitab haqqan inna kitaba a'mal alfujjar, haqqan inna kitaba a'mal alfujjar, kweli kabisa kitabu cha matendo ya watu waovu, la fi sijjin, wama adraka ma sijjin. Hii ni istifham ya ta'dhim, istifham lit'adhim, kuadhimisha kwamba kitab la fi sijjin wama adraka ma sijjin, hadha istifham lit'adhim. Sijjin ndugu zangu ni kitabu, kitabun taktubu, kinaandikwa, au kitabun taktubu fihi almalaika, kitabu ambapo kwamba malaika wanaandika amala ahli shar, ndio sijjin, kitabu ambapo kwamba malaika wanaandika matendo ya watu wa shari, kutoka maana kashayatin, mashaitan, watu wa shari, kafara, makafiri, fasaka, mafusaq, kutoka maana majini na binadamu. Nacho kitabu kama hicho, wa fi makani nazilin, kitakuwa kitabu kama hicho sehemu ya chini. Kitabu marqum, kitabu kama hicho maktubun, kimeandikwa, masturun, kwa line, muthbat la yumha wala yughayyar, kitabu ambapo kwamba kimeandikwa kwa laini, kitabu ambapo kwamba maneno yako thabit, hayafutiki wala hayabadiliki. Wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Hii ni maana kalimat tukiangalia. Kwa hivyo adhabu kali watapata wale ambao kwamba wamemkadhibisha Allah tabaraka wa taala. Alladhina yukadhibuna biyawmiddin, wale ambao kwamba wameikadhibisha, la yu'minuna biyawmil qiyama, hawaamini siku ya kiyama. Wama yukadhibu bihi, basi mwenye kukadhibisha siku ya kiyama, wama yukadhibu bihi, ay wama yukadhibu biyawmil qiyama mu'tadin, isipokuwa rajul mu'tad, yule ambaye kwamba mu'tad yukhalifu shar'a Allah, aliyekhalifu sheria za Allah tabaraka wa taala, athim kathiru dhunub, mwingi wa madhambi, wa kathiru al-ithm, na mwingi wa maovu. Tutla alayhi ayatuna, tuqra alayhi ayatul Quran, akisomewa maneno Allah tabaraka wa taala. Asatirul awwalin, al-asatir jamu ustura, wal ustura hiya al-qissatu al-makdhuba. Yani anasema huyu kafiri pindi anaposikia maneno anasoma, anasema hizi ni visa vya urongo, yani maneno ya zamani. Rana ay ghatta. Tukasema makafiri wanasema asatir awwalin, maneno ya kale. Wanasema maneno ya Allah maneno ya kale kwa sababu ni visa vya urongo, ni maneno ya kale. Rana ay ghatta, wamefinikwa. Rana ghatta, wamefinikwa. Rana ala qulubihim ay ghatta qulubahum, nyoyo zao zimefinikwa. Rana ala qulubihim, nyoyo zao zimefinikwa. Mahjubun, wako mbali, baiduna an rahmatillah, wako mbali na rehma za Allah tabaraka wa taala. Swaru jahim, wataadhibiwa, yuadhabuna fi nari jahannam, wataadhibiwa ndani ya moto wa jahannam. Thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, kisha malaika taqulahum almalaika, Malaika watawaambia watu kama hao, hadha adhabu nar alladhi kadhabtum bihi, hii ndio adhabu ambayo kwamba mlikadhibisha duniani. Inna kitaba al-abrar, sasa wema, inna kitaba al-abrari, al-abrar jam'u bar, mwema au wema. Wa huwa alladhi, al-abrar jam'u bir, abrar jam'u barrin. Katika neno la Kiarabu al-abrar ni wingi wa bar. Nani huyo bar? Ni yule ambaye kwamba amemtii Mola wake. Wa huwa alladhi, al-abraru jam'u barrin, na maana yake ni yule ambaye kwamba wa huwa alladhi ataa Allah, amemtii Mola wake, wajtanaba al-maasi, na akajiweka mbali akajiepusha na madhambi. Wa kitabu al-abrar, wa kitabu al-abrar, na kitabu cha hao wema hao abrar ni kitabu, kitabun taktubu fihi almalaika, kitabu hicho malaika wanaandika matendo ya watu wema, kutokamana ahlul khair wasalihin, watu wa khair na watu ambao kwamba wasalihin wema. Illiyun, kitabu kama hicho kitakuwa makan ali, sehemu ya juu. Wama adraka ma illiyun, istifham litadhim pia hii. Marqum, kama ile kitabu cha kwanza tumeona cha makafiri, kitabu ambacho kwamba kimeandikwa masturun la yammahi wala taghayyar, kitabu kwamba kimeandikwa line, hakifutiki wala hakibadiliki. Yashhaduhu almuqarrabun, hicho kitabu yanzuru ilayhi, yashhadu, wataangalia ilayhi ashabu darajat alaliya fil janna, wale wema ambao kwamba wamepata daraja ya juu peponi wataangalia kitabu chake, ambao kwamba kitabu ambao kwamba amefanya matendo mema. Yashhadu almuqarrabun yanzuru ilayhi, atakiangalia au ataangalia ashab, watu wa darajat aliya siku ya peponi. Innal abrara la fi na'im. Abrar tumesema salihin, wale wema watakuwa la fi na'im, yadkhuluna yawm alqiyamati fi na'im, siku ya kiyama wataingia na'im, janna, peponi. Yanzurun, hali ya kuwa wanaangalia naimul janna, neema za peponi. Nadhratan na'im, hali ya kuwa husnu na'im, uzuri wa ile neema au naim ya pepo, na nur na athari ambayo kwamba ina ishraq, imedhihiri kama vile nyuso zao zilikuwa na furaha na tarafu raha. Watu wema watakuwa na nyuso zao zina furaha na taraf na raha, hali ya kuwa nur ambayo kwamba hakika nyuso zao zimefurahi kwa husnu naim, kwa uzuri wa naima peponi, na athari zile matendo yao ambayo kwamba zinaonekana katika nyuso zao, hali ya kuwa rahatul bal, raha nyoyo zao zimetulia, wametosheka na wameridhika na malipo ya Allah tabaraka wa taala. Yusquna min rahiqin makhtum, hao basi watakuwa ni wenye kunywa kinywaji ambapo kwamba kitamu kizuri. Yashrabuna min sharabin tayyibin ladhidh, hao salihin watakunywa kinywaji ambapo kwamba ni kitamu tena kizuri, ambacho kwamba makhtum, kitabu kinywaji hicho makhtumun, kinywaji ambacho kwamba mughlaq. Tukipiga mfano duniani, wewe ukienda kununua maji ya mineral water, ile maji yamefungwa, ile karatasi imechomelewa na moto. Kwa hivyo kinywaji hichi siku ya kiyama ni mughlaq, kimefungwa. Lam yashrab minhum ahadun qablahum qattu, hakijanywiwa kinywaji kama hicho na mtu yoyote. Khitamuhu misk, Allahu akbar. Kinywaji kama hicho, kila ukinywa kinywaji kama hicho, mwisho wake wa ukimaliza kunywa tama tama kwa tama, basi mwisho wa kinywaji kama kile kuna harufu ya misk tayyib, unasikia harufu nzuri. Sisi duniani tutachukua maua kutia ndani ya maji, yale maji yawe na harufu nzuri upate kunywa, lakini siku ya kiyama kinywaji chako kitakuwa kitamu, na pindi unapokunywa mwisho wake ile harufu ambayo kwamba ushamaliza kupiga tama, unasikia harufu nzuri ya miski. Wa fi dhalika, kwa hivyo basi kwa kufaulu huo, liyatanafas almutanafisun, basi washindani wenye kushindana, liyatasabaqa almutasabiquna ila taa, washindane wenye kushindana katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Wa mizajuhu min tasnim, na kinywaji hicho kilichanganywa kutokamana na rahiq na tasnim ni kinywaji ambacho kwamba kinapatikana afdalu min arrahiq, yani vinywaji vinashindana kwa daraja. Kama vile duniani kuna mashrubat ambayo kwamba zinashindana, basi akhirah mizaji min tasnim ay yukhlatu arrahiq bi sharabin min tasnim wa afdal min arrahiq. Kwa hivyo kinywaji cha juu Peponi ambapo kwamba kinywaji bora zaidi ambapo kwamba kinakuwa kinaitwa wa mizaju min tasnim, ay yukhlatu, kinachanganywa arrahiq bisharabin min tasnim, vinywaji hivi vinachanganywa vikawa huwa afdalu min arrahiq, ikawa bora zaidi kuliko rahiq. Wote hivi ni vinywaji ambavyo kwamba vinapatikana siku hiyo ya kiyama, siku ya peponi. Ainan yashrabu biha almuqarrabun, ambapo kwamba ni chemchem, hiya ainun fil janna, chemchem ambapo kwamba iko peponi, wanakunywa wale muqarrabun ambao kwamba walijikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa matendo yao. Tukimalizia maani kalimati ya mwisho wa sura hii, tuangalie maana al-am. Ajramu ay fa'alu al-ma'asi al-kabira, waliofanya madhambi makubwa. Yataghamazun, hao makafiri. Yataghamazun ay yushiru ba'dhum ila ba'd bi'ayunihim istihza'an bilmu'minin. Hao makafiri yataghamazuna, maanake hao makafiri wataashiria baadhi yao, baadhi kwa baadhi, kwa macho yao kuangalia waumini kwa istihza, kwa madharau. Kafiri akimwona mu'min amevaa vizuri, Muislamu amevaa vizuri, kanzu yake vizuri, basi anamwangalia kwa jicho la kimadharau, yani yushiru ba'dhum ila ba'd bi'ayunihim istihza'an bilmu'minin, wanaashiriana hao makafiri baadhi yao kwa kuangalia kupitia macho yao kuwadharau waumini. Fakihun mu'jabun, wakishangazwa. Masruruna farihun, wakirudi makwao makafiri wamefurahi kuwadharau wale waumini. Wa idha ra'awhum wa idha ra'a al-kufaru mu'minin, pindi kafiri au makufaru wanapoona waumini, inna haulai la dhallun, wanasema makafiri hawa waumini hawa, inna haulai, hawa waumini, yushiruna lilmu'minin, wakiashiria wale waumini, dhalluna bisababi islamihim, wamepotea kwa sababu ya kusilimu kwao. Wama ursilu alaihim hafidhin, hii si kazi yao. Allah anasema wama ursilu alaihim hafidhin, wala mimi sikutumiliza hawa makafiri, sikuwaambia hawa makafiri wawe likiyashhadu, washuhudie ama wahukumie hawa waumini kuwa wamepotea ama wameongoka, si kazi yao. Bal thuwiba al-kuffar, bal hawa makafiri watapata malipo ma kanu yafalun bima kanu yafalunahu bilmu'minina fi dunya, waliowafanyia waumini hapa duniani. Haya ni maani kalimat katika ayat katika suratul Mutaffin. Tukimalizia maana al-am, kumalizia sura hii ya pili, tukiangalia maana al-am ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala aliposema wailul lilmutaffin ila akhiri as-sura, Allah tabaraka wa taala anasema, tukiangalia maana sasa, maangamivu na adhabu kali watapata kwa wale ambao kwamba idha ishtarau minan nas, maangamivu na adhabu kali watapata kwa wale ambao kwamba wakinunua kwa watu vitu wananunua kamili, pindi wanapoenda kuuza wanapunguza, wakienda kuuza kwa watu wanapunguza kilo, wanapunguza mizani. Basi hawajui watu kama hao kwamba Allah tabaraka wa taala atawafua siku ya Kiyama na ataenda kuwahisabia matendo yao siku ya Kiyama. Kweli kabisa, hakika matendo ya watu waovu siku ya Kiyama yatakuwa katika kitabu cha shari, kitabu ambapo kwamba kitabu cha shari, matendo ya watu waovu yataandikwa matendo yao katika kitabu cha shari, kitabu hicho ambapo kwamba tuktabu fi amalu shayatin, kitabu cha shari ni kile ambapo kwamba chaandikwa matendo ya mashaitani, makafiri, mafusak. Na kitabu hicho masturun, kimeandikwa kwa line, satran satran, thabit, yamethubutu yale maneno ambayo kwamba yameandikwa, unachotenda kimeandikwa, la yumha, hakifutiki ama hayafutiki maneno kama yale, wala hayabadiliki. Na wajue hao wana adhabu kali siku ya Kiyama, wale ambao kwamba walimkadhibisha Allah tabaraka wa taala, wale ambao kwamba hawakuamini, alladhina la yu'minuna bi yawmil qiyama, kafiri haamini siku ya Kiyama. Kwa hivyo watambue wana adhabu kali. Dhalika al-yawm, siku hiyo, alhaq, dhalika al-yawm alhaq, siku ya haki, alladhi la yukadhibu bihi, siku hiyo ambayo kwamba hakadhibishi isipokuwa kullu mukhalif, kila ambaye kwamba alikhalifu li shar'i Allah, alikhalifu shar'a Allah, sheria za Allah tabaraka wa taala. Na wale ambao kwamba wingi wa madhambi hao ndio ambao kwamba wataikadhibisha siku hiyo. Hadha al-yawm yawmul haq, siku ya haq, al-qiyama haq, qiyama ni haki, ni siku ya haq.
Kwa hivyo wale ambao kwamba walimkadhibisha, wale ambao kwamba wamekhalif shara Allah, wale ambao kwamba wingi wa madhambi ndio wa hawatoamini siku ya Kiyama. Na pindi hao waovu wakisomewa maneno ya Allah tabaraka wa taala, wakisomea wale mu'tadin, wale ambao kwamba wamekhalif shara Allah, wanasema haya ni maneno ya kale, maneno ya urongo, maneno ambayo kwamba yamepitwa na wakati. Walaysa alquranu kadhalik, na Qur'an haiko hivyo. Innaha khurafatu alawwalin, haya ni khurafat, qissa makdhuba, wanasema ni visa vya urongo, maneno ya kale, maneno ya zamani, maneno ambayo kwamba na wakati. Walaysa alquranu kadhalik, hali ya kuwa Qur'an haiko hivyo. Lakini hawa makafiri nyoyo zao zimefinikwa, dhulumatu dhunub, giza la madhambi, lakin ghat au ghattat, lakin ghattat au ghattat, zimefinikwa nyoyo zao makafiri kutokamana na giza la madhambi ambayo kwamba wameyafanya wao. Kwa hivyo makafiri kama hawa takuwa wamefinikwa nyoyo zao, ndio kawa hawaoni haki wao. Kisha malipo yao sasa, malipo hawa waovu, jazaa almu'tadin, malipo ndugu zangu hawa maovu au malipo ya hawa waovu makafiri ambao kwamba watakaolipa siku ya Kiyama, wa jazaa ulaika almu'tadin alathimin, hawa waovu ambao kwamba wamefanya madhambi mingi siku ya Kiyama watakuwa kwanza, annahum sayakununa ba'idina an rahmatillah, kwanza kabisa watakuwa mbali, hawatopata rehma za Allah tabarak wa taala. Ba'idina an rahmatillah, watakuwa mbali, Allah ataepusha na rehma zake. Kisha wa annahum sayu'adhabuna fi nari jahannam, kisha watambue kwamba wataadhibiwa fi nari jahannam, ndani ya moto mkali wa Allah tabaraka wa taala. Kisha thumma taqulu lahumul malaika, kisha malaika watawaambia wale makafiri, hadha adhabun nari, hii adhabu ya moto ambayo kwamba mmeingia, hadha adhabun nari allati au hadha adhabun nari alladhi, hii ndio ile adhabu ambayo kwamba kuntum tukadhibuna bihi fi dunya, hii ndio ile adhabu ambayo kwamba mlikuwa mkikadhibisha duniani mkisema hakuna adhabu, kwa ndio hii sasa mnaipata. Haqqan inna kitaba a'mal as-salihin. Kwa hivyo tumeona waovu ambao kwamba walikadhibisha dini ya Allah tabaraka wa taala, wale ambao kwamba hawakuifuata sheria ya Allah tabaraka wa taala, wale ambao kwamba waliosema maneno ya Allah tabaraka wa taala, kalamullah alquran, wakasema ni visa vya urongo, ni maneno ya kale, ni maneno ambayo kwamba yamepitwa na wakati. Basi wakatambua kwamba siku hiyo malaika watawaambia makafiri, hii ndio adhabu ambayo kwamba mlikadhibisha duniani. Kusema nini? Kusema maneno ya Mungu ni maneno ya kale, ni visa vya urongo, kutotekeleza sheria za Allah tabaraka wa taala. Hao ndio maovu. Kwa hivyo hii sura Allah tabaraka wa taala ameeleza waovu kama tulivyoona, kisha aya zinazofuata ni wema. Allah tabaraka wa taala katika Qur'an ametaja wema na akataja usio wema. Kwa hivyo tumeona hao waovu siku ya Kiyama makafiri watapata adhabu ile ambayo kwamba walikadhibisha hapa duniani, siku ya Kiyama wataadhibiwa. Tukienda kwa wema, as-salihin, wale wema ambao kwamba Allah tabaraka wa taala aliwafikia kufanya mema hapa duniani, haqqan inna a'mala as-salihin. Kule fujar tumeona wale waovu, mafujar, mafusaq, kutokamana na mashaitani na fusaq na kafara, kutokamana na majini na binadamu. Kwa hivyo hapo kuna wema sasa, a'mala as-salihin. Tukiangalia hawa wema matendo yao, ndugu zangu, hao wema matendo yao, basi matendo yao yataandikwa, tuktabu fi illiyin. Kafiri matendo yake yataandikwa katika kitabu ambapo kwamba kiko chini, makan nazil, kitabu chake kitakuwa chini kabisa, na mwema matendo yake yatakuwa juu. Kwa hivyo kafiri atakuwa asfala safilin, kitabu chake kitakuwa chini, lakini amala salihin, matendo ya wema kitakuwa katika kitabu satu kitabu fi illiyin, wataandikiwa matendo yao fi illiyin, watu wa juu. Na kitabu chao ni kitabu ambacho kwamba kimeandikwa na malaika, au kitabu ambacho kwamba malaika wameandika matendo ya watu wema, ahlul khairi wasalihin, watu wa khairi, watu ambao kwamba salihin, watu wa daraja ya juu, wema hao. Allah tabaraka wa taala amewanyanyua, waqad rafa'a Allahu au waqad rafa'ahu Allahu fi makanin ali. Allah amewanyanyua makani ya juu, sehemu ya juu, daraja ya juu. Wa inna salihina. Kwa hivyo salihin, tumeona makafiri watakuwa sehemu ya chini, Lakini mwema atakuwa sehemu ya juu, na hakika mwema siku ya Kiyama, yadkhuluna yawm alqiyama, wataingia siku ya Kiyama fil jannati, wataingia peponi hawa wema siku ya Kiyama. Wema ndugu zangu, siku ya Kiyama wataingia peponi hawa wema wa Allah tabaraka wa taala. Kisha wayajlisuna ala sururi alaliya, watakaa juu ya vitanda viko juu, vitanda ambavyo kwamba viliko juu, ala sururi alaliya, vitanda ambavyo kwamba viko juu. Wanafanya nini? Yanzuruna ila ma hawlahum. Subhanallah, hao wema ambao kwamba wamefanya mema duniani watakaa siku ya Kiyama ala sururi alaliya, vitanda vya juu, hali ya kuwa wanaangalia ma haulahum, yaliyomo pembezoni mwao, min naimi aljanna, pembezoni mwao neema za peponi ambazo kwamba ni nyingi. Wa idha nadharta ilayhim, ukiwaangalia hawa waumini, tara ala wujuhihim, basi unaona katika nyuso zao atharu naim, zile athari za neema za Allah tabaraka wa taala, min albahjati wal ishraq. Hizo zote ni athari za neema ambazo kwamba zitaonekana katika wale wema ambao kwamba waliofanya hapa duniani. Kisha watakunywa, waishrabuna min sharabin tayyibin ladhidh, watakunywa ndugu zangu peponi, kunywa vinywaji tamu, vinywaji vizuri. Si hawa waumini watakunywa vinywaji kama hivyo. Tu katika sura Muhammad Allah aliposema mathalul jannati allati u'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Hivi vinywaji vote siku ya Kiyama watakunywa hao wema wa Allah tabaraka wa taala waliofanya mema. Vinywaji vote ambavyo tumevitaja hivi basi vimefungwa. Waishrabuna min sharabin tayyibin, na watakunywa vinywaji ambavyo kwamba vizuri, ladhi, tamu, mughlaq, vimefungwa. Vinywaji vote hivyo atakwenda kufungua mwenye mu'min kinywaji kama kile akifungue akanywe. Mughlaq lam yushrab min ahadun qat, lam yushrab, hakijanywewa kinywaji kama hicho, min ahadin qablahum, lam yushrab, hakijanywewa kitabu kama kinywaji kama hicho, minhu ahadun qablahum, hakuna hata mmoja ambaye kwamba amekunywa kinywaji kama hicho isipokuwa mu'min ambaye kwamba anaenda kukifungua siku ya Kiyama kinywaji kama hicho. Kila kinywa kinywaji kama kile. Wa fi akhiri hadhihi asharab, mwisho wa kinywaji kama kile, kila kipiga tama. Ndio kuta sunna ndugu zangu, katika masala ya kunywa maji unakunywa tama tama, bismillah tama, bismillah tama tama tama. Kwa hivyo kila tama ukinywa, basi mwisho wa ile tama unasikia harufu nzuri ambapo kwamba wapata hamu ya kunywa kinywaji kama kile. Kisha waumini kama hao watakunywa chemchem ya peponi kwa Allah tabaraka wa taala, pepo yake watakunywa chemchem hao wema ambao kwamba wapata daraja ya juu. Lakini yote Allah anawaambia waumini, basi inampasa mu'min, yajibu ala almu'min, inampasa kila mu'min ndugu zangu, yajibu ala almu'min, inampasa kila mu'mini an yatasabaqu, wawe ni wenye kufanya musabaka ila alkhairat, kushindana fi ta'ati llahi, tushindanieni katika masala ya khairat. Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Yajibu ala almu'minin, inampasa inamlazimu kila mu'min an yatasabaqu, washindane fi ta'ati llah, katika kumtii Allah tabaraka wa taala, lilfawzi bihadha an-na'im, kufaulu kupata neema ya pepo lazima tuwe ni wenye kushindaniana katika masala ya khairat, mema ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala yote ambayo kama amekuwekea. Shindaniani, tushindaneni katika masala ya khairat ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ametuwekea katika ulimwengu huu, kutokamana na infaq, toa ambapo kwamba unachokitoa ndio chako hicho cha akhira, duniani si yako, yako ni ya akhira. Kwa hivyo fi dhalika falyatanafas almutanafisun, watu washindane, washindaniane katika khairat ili wende ukafaulu pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tukimalizia aya za mwisho katika maana al-am sura hii, Suratul Mutaffifin, na wale ambao kwamba innal ladhina fa'alu al-ma'asi, wale ambao kwamba walifanya maasi katika hii Suratul Mutaffifin tuliona Allah aliposema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, wale ambao kwamba walifanya maasi, wale ambao kwamba innal ladhina fa'alu al-ma'asi al-kabira, waliofanya maasi, waliofanya madhambi makubwa. Madhambi gani?
Kanu yadhhakuna minal mu'minin, haya ni madhambi makubwa, walikuwa wakiwacheka waumini duniani pindi wale waumini, wa idha marru bihim, pale waumini wanapopita mbeleni mwao, yushiru ba'dhum ila ba'd, wanaashiria baadhi yao kwa wao, wanaashiriana kwa macho, istihza bil istihza, yani wale ambao kwamba wamefanya madhambi makubwa walikuwa wanacheka waumini duniani kwa kufanya nini? Wa idha marra bihimul mu'min, pindi waumini wanapopita mbeleni mwao, yushiru ba'dhum, wakiashiria baadhi yao, ila ba'd bil a'yun istihzan, wakiwanong'oneza kwa madharau, wanaongoneza kwa madharau. Angalia waumini hawa, mtu amevaa kanzu, ameacha ndevu, amevaa vizuri, wanaashiria wale makafiri kwa kuwadharau waumini kama wale kwa kupitia macho yao. Na wakirudi makafiri makwao, wa idha rajaa, pindi wa makafiri wanaporudi makwao, wa idha rajaa alkuffar, makafiri wanaporudi majumbani mwao, wa idha rajaa alkuffar ila ahlihim, washafanya kufanya kuwadharau waumini, washafanya madhambi ya kuyafanya, wanaporudi majumbani mwao wamefurahi. Wa idha rajaa alkuffar, makafiri wanaporudi ila ahlihim, kwenye ahli zao, wanaporudi majumbani mwao, farihina masrurin, wamefurahi, masrur, wanasururi. Kwa nini? Wameenjoy, taladhadhu, wametamatta bidhammi almu'minin, wameenjoy wao kwa udhi waumini, wameenjoy wao kuwadharau waumini, wameenjoy wao kuwafanyia makruh waumini. Kwa hiyo makafiri wakiwa wako wa nje, wakiona waumini wanatembea, wao wanasikia raha kuangalia kwa madharau na kuwakejeli. Basi wanaporudi majumbani mwao wanakuwa na furaha, wana enjoy kwa vile wamewadharau wale waumini kwa sababu ya kunong'onezana, kwa sababu wa idha raa almu'minun, wa idha ra'au almu'minin, pindi wanapoona waumini, ashara au asharu ilayhim, wanaashiriana wao, hali ya kuwa washafanya kufanya kwa madhambi, washafanya kuyafanya. Yataladhadhun bidhammi almu'minin walistihzai bihim, yote tumesema hawa makafiri wanawadharau kwa kuwanong'oneza, kwa kuwakejeli kwa maneno. Na pindi wanapoona wale makafiri waumini wanaashiriana wakisema, wanasema makafiri hawa waumini dhaluna bisababi islamihim, wamepotea kwa sababu ya Uislamu wao. Fi hini, kwa wakati huo huo, annahum lam yursalu, wao hawakutumilizwa hawa makafiri, likiyashhadu bidhalalihim au rushdihim, si kazi yao hiyo kuwahukumia hawa waumini wamepotea, kuwahukumia hawa waumini wameongoka, si kazi yao. Wa fi yawm alqiyama, siku ya Kiyama, wale waumini ambao kwamba walikuwa makafiri wanadharau duniani, wa fi yawm alqiyama yajlisu almu'minuna, waumini sawatakaa ala sururi alaliya, watakaa juu ya vitanda vya juu, wa hum yadhhakuna min alkuffar. Angalieni malipo ndugu zangu, duniani makafiri walikuwa wanadharau waumini kwa kuwanong'oneza kwa macho, kwa kuwakejeli kwa maneno, kwa kusema wamepotea kwa sababu wamesilimu. Lakini na Allah tabaraka wa taala si malengo yao hao makafiri kuhukumia huyu kuwa yeye amepotea, yeye ameanguka, si kazi yao. Na siku ya Kiyama wale waumini ambao kwamba walikuwa wanadharauliwa hapa duniani, siku ya Kiyama watakaa ala sururi aliya, kwa vitanda vya juu, wa hum yadhhakuna min al-kuffar. Sasa wako peponi, waumini wameingia peponi, wamekaa juu ya vitanda vyao wanawacheka makafiri. Malipo haya. Wayandhurun ilayhim, waumini wamekaa kwenye vitanda vyao wanawacheka makafiri, hala kaunihim, makafiri hali ya kuwa, wayandhurun, wale waumini wanawaangalia, ilayhim, ila al-kuffar, wanawaangalia makafiri, wa hum yu'adhabuna fi nnari, hali ya kuwa wanaadhibiwa ndani ya moto. Angalieni malipo haya. Waliohukumia waumini duniani kuwa wamepotea na Uislamu wao, kumbe sivyo, hawakuwa ni kazi yao kuhukumia wale. Lakini siku ya Kiyama hawa waumini watakaa katika vitanda vya juu peponi, wanakula starehe zao peponi, hali ya kuwa wanawacheka sasa makafiri kama walivyokuwa wanawadharau duniani. Siku ya Kiyama waumini watawacheka makafiri, Wamekaa juu ya vitanda vyao wanawaangalia makafiri wakiadhibiwa na moto mkali. Fahal juzi al-kuffar, je, hawa makafiri wamepata malipo? Bima kanu yafalunahu bilmu'minina fi dunya, hawakupata malipo yote. Je, basi huyu kafiri au makafiri walipata malipo yote ambayo kwamba waliowafanyia ama waliowafanyia wale waumini duniani? Hawakupata, bal mu'min ndiye aliyepata malipo siku ya Kiyama. Kwa hivyo hii ndio aya ya mwisho Allah alipomalizia hal thuwiba al-kuffaru, hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun, ay hal juzia, je, wamepata jaza, malipo wamepata wa makafiri, bima kanu yaf'alunahu bilmu'minina fi dunya. Je, makafiri wamepata malipo yale ambayo kwamba waliwafanyia waumini? Ndugu zangu, makafiri ni watu wakorofi, ni watu waovu, lakini hawakupata malipo yote, bali malipo yao wameenda kuyapata akhira, kwenda kuingia moto wa Allah tabaraka wa taala. Lakini waumini ndio wenye kupata malipo. Malipo yani gani? Walivyodharauliwa hapa duniani, wakawa wenye kukejeliwa, lakini wakawa wenye kusubiri, wakasubiri waumini kama hawa, basi Allah tabaraka wa taala akawa ni wenye kuwaruzuku waumini kama wale pepo. Pepo hiyo ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala akajalia waumini wamekaa juu ya vitanda wanawaangalia makafiri hali ya kuwa wanaadhibiwa adhabu ambayo kwamba ni adhabu kali. Hii ndio akhiri aya mwisho katika suratu Al-Mutaffin. Katika course hii yetu ya tafsir, tukimalizia sura ya mwisho Suratul-Infitar, sura ya mwisho tukimalizia ndugu zangu Suratu Al-Infitar katika kozi yetu ya tafsir. Sura hii ya Al-Infitar ndugu zangu ni sura Makkia, pia ni sura ambayo kwamba imeteremka Makka na aya zake ni aya 19. Kama kawaida tunasoma aya hizi, kisha baada ya kuzisoma aya kama hizi tunakuwa nanyi kuangalia tafsiri aya kama hizi kupitia maani kalimat na maana ya amma, almaana alam lihadhihi as-sura. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Yaslawnaha yawma ad-din wama hum anha bighaibin. Wama adraka ma yawmuddin. Thumma ma adraka ma yawmuddin. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Wal amru yawma idhin lillah. Tumesema hii ni sura ambayo kwamba inapatikana katika juzuu ya mwisho, juzuu ya 30, sura hii ambayo kwamba ni Suratul-Infitar ambayo kwamba imeteremka Makka. Kama kawaida ndugu zangu, tunaangalia maani alkalimat ya sura kama hii. Sura hii ambayo kwamba imebeba aya 19, tukiangalia maani alkalimat zake, Allah tabaraka wa taala aliposema katika maani alkalimat katika aya hii Suratul-Infitar, aliposema idha samaa'u infatarat, neno infatarat maana yake inshaqqat, kupasuka, sara qismain, kupasuka. Kwa hivyo infatarat, inshaqqat. Intatharat, neno intatharat maana yake tafarraqat wazalat an amakiniha. Idha samaa'u infatarat, intatharat tafarraqat, imefarakanika, ikaondoka sehemu yake. Fujirat, Albihar, fujirat albihar. Neno fujirat albihar, hii aya maana yake futihat ba'daha ala ba'd fasara bahran wahida. Hii bahari ambayo kama tunaona bahari imezunguka, subhanallah, ulimwengu mzima tumezungukwa na bahari, lakini siku hiyo bahari hii Allah ataifungua bahari kama ile, akawanenye kuifanya bahari kama ile, fasara au fasarat bahran wahida. Hii bahari ambayo tuiona, tunaona bahari ambayo kwamba ni kubwa, lakini siku hiyo Allah tabarak wa taala ataijalia bahari hiyo moja tu. Futihat ba'dhuha ala ba'd, itafunguliwa baadhi ya baadhi, baadhi ya baadhi, fasarat, na itakuwa bahran wahida, ndio fujirat albihar. Kwa hivyo bahari ambayo kwamba itafunguliwa, bahari hii ambayo kwamba tumezungukwa nao, futiha ba'dhuha ba'd, itafunguliwa baadhi juu ya baadhi, fasarat, itakuwa bahran wahidan, itakuwa bahari moja. Bu'thirat alqubur, neno bu'thirat alqubur ay qulibat wa ukhrijat ma fiha. Ikhwan, tumesema tutakufa, tutazikwa. Kwa bu'thirat alqubur qulibat, ile ardhi itageuzwa, wa ukhrija ma fiha, na vitatolewa viliomo ndani yake. Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Alimat kullu nafs, itatambua kila nafs natija, matokeo, result, ma amilat, aliyofanya, iliyofanya ile nafs, kutokamana min amalin salih, kutokamana matendo mema, au fasidin, au matendo kwamba ni maovu. Wa akharat wa alimat aidan, na pia itajua nafs pia ma lam ta'maluhu, itajua nafsi pia kwa ile ambayo kwamba hakufanya, min faradhin au sunna. Kwa hivyo hii nafsi itajua ma qaddamat wa akharat, itajua pia ilichofanya kutokana na mambo ya faradhi na mambo ya sunna. Gharra, neno gharra ni khadaa, kudanganyika. Allah aliposema ya ayuha insanu ma gharraka, kwa hivyo kughurika, kuhadaika, kudanganyika. Ma gharraka birabbika alkarim, ayu shay'in, kitu gani hiyo mwanadamu, khadaak, kilichokudanganya, kilichokuhadaa, hatta asaita rabbak, kitu gani kilichokughuri wewe mwanadamu, kitu gani ulichohadaika nacho, hatta asaita rabbak, mpaka ukawa mwenye kumuasi Mola wako, kama alivyosema hapa kutokamana ya ayuha insanu, Allah aliposema alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, nafsi itajua kila natija, result ambayo kwamba imefanya ile nafsi kutokamana na matendo mema au maovu, au kutokamana na faradhi ambayo kwamba tumefanya ama sunna ambayo kwamba tumefanya. Kwa hivyo gharra ni kudanganyika, kuhadaika. Ma gharraka, ma gharraka bi rabbikal karim, ayu shay'in ayuha al-insan, kitu gani wewe mwanadamu, khada'aka, kimekudanganya, hatta asaita rabbak, mpaka ukawa mwenye kumuasi Mola wako. Wa hadha tawbikhun wa itab, hii ni laumu, walaumiwa mwanadamu na kuatibiwa na kulaumiwa, laumu kali, walaumiwe na Allah tabaraka wa taala. Kitu gani mimi kilichokughuri mpaka ukamuasi Mola wako? Sawaka ay ja'alaka sawiyan fi jasadik, Allah tabaraka wa taala amekuumba mwili wako, Allah amekuumba mwili wako akajalia jasadaka sawiyan, subhanallah, kutoka kichwani, kuanzia kichwa mpaka miguuni uko sawa sawa, mikono iko sawa, miguu iko sawa, kila kiungo kiko sawa. Adalak ay ja'alaka mu'tadilan, akakujalia kwa mu'tadil. Alqama, alqama, mwili wako umesimama kisawasawa. Fi ahsani alashkal, umbile lako zuri. Kitu gani kimeghuri wewe? Rakabak jamaa ajzaak, akakusanya viungo vya kila kiungo kiingie sehemu husika. Kalla bal tukadhibuna biddin, kweli hivyo, innakum tukadhibuna biyawmi alhisabi waljazaa, basi hivyo ndio mnakadhibisha siku ya malipo na siku ya jaza, siku ya kuhesabiwa.
Mnakadhibisha siku ya hisab, unahesabiwa mbele Allah tabaraka wa taala siku ya kupata malipo yako. Wa inna alaykum lahafidhin, hali ya kuwa inna alaykum malaika, muna juu yenu kuna malaika ambao kwamba wamewazunguka. Yahfadhuna a'malakum, wanaandika matendo yenu na kuhifadhi matendo yenu. Kiram jamu karim, malaika watukufu. Katibun, malaika ambao kwamba yaktubuna aqwalakum, wanaandika maneno yenu, wa a'malakum, na matendo yenu. Al-abrar as-salihun, wema. Al-fujjar al-kuffar, makafiri waovu. Yaslawnaha yawma ad-din, ay yadkhulunaha, wataingia. Wayu'adhabuna, wataadhibiwa. Binariha, moto wake siku ya kiyama. Yawma al-hisab, siku ya kuhesabiwa, siku ya malipo wa makafiri. Wama adraka ma yawmuddin, wa hal ta'lamu, je unajua shiddat yawm al-hisab, je unajua siku hiyo ambayo kama siku nzito, siku ya kuhesabiwa. Wal jazaa wa haula, na fadhaiko, faza alhaul, ile adhab shadid, siku hiyo ambayo kwamba subhanallah watu kwa na haulun shadid, kila mmoja ana fadhaiko na babaiko, alfaza'u alakbar. Allahu akbar. Je wajua wama adraka ma yawmuddin, wa hal ta'lamu shiddata yawm alhisab wal jazaa wa haula, siku hiyo ambayo kwamba hisab, wajua siku yake, siku ambayo kwamba ni nzito, hisab kwa Mola wako na malipo na haul na babaiko na fadhaiko. Thumma ma adraka ma yawmuddin. Kurira as-su'al, hili swali limekaririwa, thumma ma adraka ma yawmuddin, kwa sababu jambo kubwa hili. Hadha kurira as-su'al anhu ta'dhiman li sha'ni yawm al-qiyamah, imekaririwa hili swali kwa utukufu na hii siku ambayo kwamba siku kubwa. La tamliku nafsun li nafsin shay'a, siku hiyo la yastati'u, hataweza ahadun an yanfa'a akhar bi shay, siku hiyo hataweza yoyote kumnufaisha mwenzake chochote. Hii ni maana alkalimat. Tukimalizia almaana al'am, tukiangalia almaana al'am lihadhihi alayat alkarima, tukiangalia aya hizi ambazo kama tumesoma aya tukufu za Suratul-Infitar, Allah aliposema idha as-samaa'u infatarat ila akhir qawlihi subhanahu wa ta'ala fi Suratul-Inshiqaq yawma la tamliku nafsun li nafsin, alipomalizia yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Tukiangalia maana al-am, Allah kusema katika aya zake tukufu hii sura, ndugu zangu, bayanat as-sura, sura imebainisha, imetufahamisha, imetufundisha hii sura kwa baadhi ambayo kwamba yatatokea siku ya Kiyama. Bayanat as-sura ba'dha ma yahduthu yawm al-qiyama, sura imebainisha baadhi yale ambayo kwamba yatatokea siku ya Kiyama. Kutoka nini? Tanshaqu as-samaa, mbingu kugawanyika, watazulu nujum, nyota zile kuondolewa, kuondoka, an amakiniha, nujum, nyota kuondolewa sehemu za mbinguni. Allah ataamrisha. Tumesema sura imebainisha hii kwa baadhi ambayo kwamba yatakayotokea, ma yahduthu, yatakayotokea siku ya Kiyama, kutokamana tanshaqu sama, mbingu kugawanyika, watazulu nujuma an au watazulu nujumu an amakiniha, na kuondolewa zile nyota sehemu zake, watuftahu albihar, na bahari kufunguliwa, ala baadhiha, bahari kufunguliwa ikawa bahari yote ikawa bahari moja, watuqallabu alqubur, subhanallah, na makaburi kupinduliwa, yani kabr litakuja kupinduliwa, yani walioko chini kuja juu, watuqallabu alqubur, makaburi kupinduliwa, wayukhraju ma fiha, na kutolewa viliomo ndani ya makaburi. Kisha wataalamu kulla nafsin, na itatambua kila nafsi. Wataalamu kulla nafsin, na itatambua siku hiyo kila nafsi, ma amilat min khairin wa shar. Siku hiyo ndugu zangu, siku nzito hii, siku ambayo kwamba mbingu itagawanyika, nyota zitaondolewa sehemu zake, bahari itakuwa moja, baadhi itakufa, itafanya bahari moja. Watuftahu albihar, bahari zitafunguliwa, ala baadhiha, watu kufufuliwa makaburini. Siku hiyo ndugu zangu ndio utatambua, kila nafsi itatambua. Wataalam kullu nafsin Na itatambua kila nafsi ma amilat, aliyotenda, aliyofanya, min khairin, kutokana na matendo ya khairi, wa shar, na ya shari. Kisha thumma intaqalat, kisha ikaendelea sura kama hii, itaendelea hali inayofuata, litudhakkira al-insan al-ghafil, kumkumbusha huyu mwanadamu aliyeghafilika, birabbihi alladhi, kwa Mola wake yule ambaye kwamba sawa khalqahu, amesawazisha maumbile yake, wajamaa ajzaahu, amekusanya viungo vyake, fi ahsani suratin, katika sura mzuri, wa shakli, na umbile mzuri. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala kuendelea kueleza sura hii, akawa ni mwenye kumtanabahisha huyu mwanadamu, kumkumbusha huyu mwanadamu aliyeghafilika kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye alimuumba, akamjalia sawa, viungo vikawa viko sawa, sura yake ikawa nzuri, umbile likawa ni zuri. Na Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe huwa qadirun ala khalqihi fi suratin thaniya, Allah ni yeye mwenyewe ndo anaweza, ndiye muweza wa kumuumba huyu mwanadamu kwa sura ya pili ambayo kama ni sura mbovu kabiha. Lakini fikiria huyu mwanadamu, Allah tabaraka wa taala amekuumba kwa sura nzuri, sura yako nzuri, viungo vyako vimekamilika, mwili wako umekamilika, na Allah anaweza wewe mwanadamu kukuumba, huwa qadirun ala khalqihi fi suratin thaniyatin qabiha, na Allah anaweza wewe mwanadamu kukuumba tena kwa sura nyingine ambayo kwamba sura ikawa ni mbovu. Kisha watasaluhu sual tawbikh an sababi alladhi sarrafahu an rabbih wa ab'adahu an ibadati. Allah anamuuliza huyu mwanadamu, ama anamkemea huyu mwanadamu kemeo ambayo kwamba ni kali, kwa kuwa sababu gani huyu mwanadamu, ni sababu gani iliyokupelekea wewe kujiweka mbali na Mola wako? Sababu gani iliyokupelekea mwanadamu kutokutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, ukajiweka mbali na ibada ya Allah tabaraka wa taala? Allah anakuuliza, watasaluhu sual tawbikh an madha, an sabab alladhi sarrafahu an rabbih wa ab'adahu an ibadati. Sual tawbikh lahum shadid, sual la kulaumu ili Allah anamlaumu mja wake. Wewe mja wangu, nilikuumba umbile zuri, nikakuumba sura mzuri, nikakujalia umbile zuri, lakini kisha ukawa ni mwenye kujiweka mbali na ibada zangu. Tukimalizia kisha sura mwisho, tukimalizia ikabainisha sura hii, wabayana sabab anna kathira minan nas, wengi katika watu hawaamini siku ya kiyama na hawaamini siku ya hisab. Na Allah tabaraka wa taala amejalia, wajaala kulla insanin, wallahu jaala ala kulli insanin malaika, Allah amejalia kila mwanadamu ana malaika. Malaika hao wanaandika matendo wanayofanya wanadamu, ili siku hiyo amalahu liyuhasibahu alayhi yawm alqiyama. Kwa hivyo matendo ambayo malaika anaandika siku ya kiyama tena kuhesabiwa. Fayadhhabu salihun ila aljanna, wema wataenda peponi, wayadhhabu alkufar ila an-nar, na makafiri wataenda motoni, wataadhibiwa na moto. Kisha aya zikaja tasaul, thumma tasaalat alayat an shiddati yawm alhisab. Kuna hisab, uzito wa hisab siku ya kiyama, ambapo kwamba ni hisab kubwa hii. Thumma ma adraka, maswali yakaja, wama adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin. Hii yote imekuja kuuliza siku hiyo ambayo kama siku ya kiyama, innahu al-yawm. Kamalizia hiyo siku ya kiyama, innahu al-yawm, siku hiyo ni siku ambayo kwamba innahu al-yawm alladhi, siku ambayo kwamba yakunu al-mulk, utakuwa ufalme fihi, siku hiyo utakuwa ni wa Allah tabaraka wa taala. Innahu al-yawm, siku hiyo ambayo kwamba utakuwa ufalme ni wa Allah tabaraka wa taala peke yake, wala yamliku fihi insan, wala maadamu hatamiliki lolote, li akhar darna wala naf'a. Siku ya kiyama, ndugu zangu, aya ya mwisho Allah aliposema kumalizia Suratul-Inshiqaq, aya ya mwisho aliposema yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ay, hiyo maana yake innahu al-yawm, hiyo siku alladhi la yakunu, utakuwa ufalme wa Allah tabarak peke yake, hautakuwa na mtu yote umiliki, hatanufaika. Wala yamliku fihi insan, hatakuwa ni mwenye kumiliki mwanadamu, li akhar, kwa mwingine, dharra wala nafa. Kwa hivyo hutomdhuru mwenzako, hutomfaa mwenzako. Kwa hivyo matendo yako ndio yatakuwa yenye kunufaisha. Kwa hivyo tenda mema Ili kesho kwa Allah tabaraka wa taala mema yako yakakufae, na fikisha mema kwa wenzako, ili siku hiyo ambayo kwamba kama tulivyoona madaraka mayumuddin, siku nzito hiyo, uwe unaweza kupata hisabu ambayo kwamba ni hisabu nzuri, ni hisabu kupata pepo. Kwa hivyo alhamdulillah, khitaman, mwisho kabisa, kamalna sharha hadhihi athalath as-suwar, tumefika mwisho wa kusherehesha sura hizi katika diploma, katika kozi ya tafsir. Kwa hivyo wanafunzi wapendwa, sura kama hizi tunataka tuzitieni katika muamala, katika maisha yetu, ili tufaulu hapa duniani na kesho akhira tupate pepo Allah tabaraka wa taala. Mpaka hapa aktafi ila huna, aktafi bihadha alqadr alqalil. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.